Katika kueleza hilo, tunaweza tukatoa mifano michache ambayo itatukumbusha kwamba katika kitu kimoja tunaweza tukawa na vitu vingi. Mfano, mshumaa huu tunaona moto mmoja, ulimi wa moto mmoja, lakini una mambo mengi hapa ndani yake na una kazi nyingi hapa ndani yake. Ukiangalia rangi ziko tofauti hapa. Wale waliosoma kemia, luminous na non-luminous flames, unaweza ukajifunza vitu vingi kutokana na haka kaulimi kamoja hapa. Juu kabisa kuna rangi ya njano iliyokolea, katikati njano inayong'aa, chini kidogo kuna weusi, lakini chini zaidi kuna bluu, lakini ni kitu hicho hicho kimoja, kina kazi nyingi. Tungekuwa na giza hapa, tungemulikiwa na huu mshumaa, tungepata mwanga. Lakini pia ukisogeza mkono unapata joto na kadhalika. Mungu mmoja katika nafsi tatu, isikuchanganye. Mfano wake ni huu, kitu kimoja, lakini ndani yake kuna vitu vitatu. Wafundisheni watu hivyo wanaopinga Utatu Mtakatifu, wasipoelewa waombeeni, msigombane nao. Jua linalotumulikia ni moja, lakini tunapata mwanga, linaleta joto, lakini hilo hilo moja, sawa na mshumaa. Waliosoma kemia pia, nembo au alama ya maji kikemikali ina alama ile H2O, yani hydrogen, molecule mbili za hydrogen alafu na oxygen, H2O, lakini ni maji. Yanaweza yakakaa katika, sijui tuseme nini kwa Kiswahili, lakini yanaweza yakawa kwenye kimiminika, ni maji hayo. Yanaweza yakawa kwenye barafu, ni maji hayo, lakini yanaweza yakawa mvuke, ni maji hayo hayo. Vitu vitatu katika kitu kimoja. Mungu wetu yuko hivyo. Elezea watu hivyo, wasipoelewa waombee. Lakini Mungu mwenyewe sasa anajifunua mwenyewe katika huo utatu, kuanzia mwanzo kabisa katika uumbaji anazungumza katika wingi, kudhihirisha kwamba yeye yuko katika nafsi tatu na ni Mungu mmoja, na umoja huo haugawanyiki. Kwa kitaalamu wa kiteolojia tunasema ni Trinitarian perichoresis, yaani huo umoja wa nafsi tatu wameshikamana hivyo kwamba ni umoja usiogawanyika. Katika uumbaji Mungu anasema, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Hiyo sentensi kwa wale Waswahili najua ipo kwenye wingi. Kama angekuwa ni nafsi moja angesema nafanya mtu kwa sura na mfano wangu, lakini hapa anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano Mungu Mwana anaposhuka kuja kutukomboa, sio kwamba alimwacha Mungu Baba sijui sehemu gani, halafu na Mungu Roho Mtakatifu mahali fulani, halafu yeye akaja peke yake. Katika kutukomboa kupitia mwanaye Yesu Kristo, nafsi ya pili, nafsi zote tatu zimeshirikiana katika kufanya hilo. Roho Mtakatifu tuliyoshangilia siku ya Pentekoste, lakini ambaye tulimpokea tayari kwenye ubatizo na kipaimara, anakuja kutufariji, anakuja kututakatifuza. Haji peke yake, ni nafsi zote tatu zinashirikiana. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza tunachofundishwa hapa ni kuwa na umoja kati yetu na huyo tunayemwamini. Imani yetu iwe thabiti kwa huyo Mungu aliye katika nafsi tatu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, lakini pia umoja kati yetu sisi wenyewe. Tuwe na ushirikiano kuanzia katika familia, jumuiya na jamii nzima kwa ujumla. Utatu Mtakatifu tunaudhihirisha au unaonekana katika sala zetu. Kwanza, tunapofanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakiri huyo Mungu wetu aliye mmoja katika nafsi tatu. Tunapopata masakramenti yote, alama hiyo tunaitumia na tunakiri, tunamkiri huyu Mungu. Tunapoanza sala zetu, misa zetu, ishara ya msalaba, tunataja Mungu wetu aliye mmoja katika nafsi tatu. Tunaposema atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunamtaja Mungu mmoja katika nafsi tatu. Matukio mengi ya ibada, masakramenti, sala zetu, ishara ni ya msalaba, na tunataja Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika ubatizo wetu tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Mungu wetu. Tuendelee kumwamini, imani iwe thabiti, imani hiyo ionekane katika matendo mema, tukijua kwamba imani bila matendo haina maana. Tujitahidi kujua kwamba huyu Mungu wetu yupo kati yetu. Mungu yupo mahali pote. Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Mungu ajua yote, hata mawazo yetu, ajua mambo ya zamani, ya sasa na ya wakati ujao. Huyo ndiye tuliye naye. Miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Nafsi zote ziko hapo. Mtu akinipenda atalishika neno langu, nami nitampenda, nami mimi na Baba tutakuja kwake, tutafanya makao kwake. Yesu anaonyesha namna Mungu wetu aliye katika utatu anavyokaa ndani mwetu. Nafsi zote tatu zipo ndani mwetu. Tubaki waaminifu na yale yote ambayo Mungu huyu ametuelekeza. Tumkiri bila woga. Tufanye ishara ya msalaba popote tunapopata nafasi, tukikumbuka kwamba tusipomkiri Mungu huyu mbele za watu, Yesu alishatuonya, nami nitawakana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Tusali bila kuogopa, tuonyeshe ukatoliki wetu, tuutetee ukatoliki wetu, tusimame imara katika imani popote tunapokuwa. Tusifike Sisi ndio tunachanganyikiwa, tunamwacha kwa dhambi. Tunapofanya sherehe hii ya Utatu Mtakatifu, tumuombe huyu Mungu wetu aliye katika nafsi hizo tatu aendelee kutulinda, aendelee kututunza, aendelee kutugawia upendo wake, huruma yake. Na kwa kweli tumekuja hapa duniani ili tumjue tu, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake Mungu. Hayo tu ndiyo ambayo yametuleta hapa. Tuwe waaminifu katika hayo. Tunaposali na muungamia Mungu Mwenyezi, tunafikiria kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Mawazo yetu yaendane na huyu Mungu wetu, maneno yetu yaendane na huyu alivyotuelekeza, matendo yetu yaonekane kama tulivyoelekezwa. Mimi na wewe ni barua za kusomwa na watu, hasa wale ambao hawajamtambua Mungu. Tuwe mwanga na chumvi kwa wengine ambao hawajamtambua huyu Mungu na ambao bado wanadadisi huyu Mungu aliye katika utatu yukoje yukoje. Kwa akili zetu za kibinadamu tumepewa kiwango fulani cha kufikiri. Kuna mambo mengine mengi hatuyajui. Tunapomtafakari Mungu, tusijidai kwamba tunaweza tukamjua moja kwa moja. Wapo waliojaribu, lakini waliishia kuelekezwa kwamba wabaki na imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtakatifu Agustino alijaribu kutafakari na kutaka kumjua huyu Mungu yukoje. Akiwa anatafakari hilo, pembeni ya bahari akakuta katoto kachanga kamechimba shimo, halafu kanachota maji yale ya bahari, kanaenda kuweka pale kwa mikono. Mtakatifu Agustino alipofika akamuuliza mtoto, unafanya nini hapa? Akasema, nataka haya maji yote ya bahari yaingie kwenye shimo hili nililochimba hapa. Agustino akamwambia, hichi unachokifanya hakiwezekani, acha. Mtoto yule akamwambia Agustino, na wewe hicho unachokiwaza kumjua Mungu moja kwa moja huwezi, acha, baki na imani. Na huyo Agustino ndiye aliyetuambia mioyo yetu haitatulia mpaka itulie kwa Mungu. Lakini pia Mungu ametuumba bila sisi kuchangia chochote, lakini anatutaka kwamba hata tukomboa bila sisi kujiongeza. Lazima katika kutukomboa tujiongeze. Deus creavit te sine te, sed non salvavit te sine te. Mungu ametuumba.